Meddie Kagere MK14 Bull Striker ndiye ambaye alipeleka furaha kwa wanasimba akikwamisha penalty baada ya mkwaju, baada ya tuta lile kuamriwa na mwamuzi, na tuliliona lile tukio jinsi lilivyokuwa. Labda tuanzie pale na lile tukio kabla ya kwenda kuangalia mengi yale ambayo yalijiri. Ilikuwa penalty, no doubt. Mkongwe Edo Kumwembe.
Ilikuwa penalty. Ilikuwa penalty. Ilikuwa penalty. Goalkeeper Matias amenikumbusha makipa wa zamani wale akina Miskinye.
Anadaka kama nyani.
Yani usela usela mwingi, yani eti kipa asogelewi, kipa achezi foul. Unajua zamani mashabiki wetu walikuwa wanaamini hivyo eh? Yani kipa ana uwezo wa kukia teke alafu yani hamna chochote kinachopaswa kufanya, eti kipa asogelewi, kipa afanye nini, but that's penalty.
Mpaka sasa hivi.
Na inanishangaza kwa sababu alishomiliki mpira
Kwenye himaya yake
na bahati tu kwa yule kijana Sako, otherwise kama mguu angeuingiza kwa ndani zaidi, Kigonya angeweza kumkanyaga tumboni na ingekuwa ni mbaya zaidi, na it was unnecessary, haikuwa na maana yoyote.
Nadhani ningekuwa niko,
haikuwa na ulazima. Zitolewa adhabu mbili pale, lakini adhabu ya yellow card pamoja na nini?
yeah, kadi ya njano pamoja na penalty.
Ilikuwa sahihi pia.
Yeah, ingeenda even worse, hata red card ingestahili kwa sababu that's a dangerous play. Umehatarisha maisha ya mwenzio kwa sababu tunasema sio kama umezuia nafasi ya goli. Unajua yellow card inakuja kwamba umemzuia mtu kwenye nafasi ya goli with a technical foul umefanya, lakini ile ni dangerous play tunasema, sio kama umezuia nafasi ya goli, ila umecheza mchezo ambao umehatarisha usalama wa mwingine. Even a red card would have been fine. Kwa hiyo inawezekana tu mwamuzi naye akatumia busara zake zingine kutoa njano, lakini hata ingekuwa nyekundu, no one's complains. Sijui hata kama Zaka angekuwa na nguvu ya kucomplain juu ya ile kitu. Ningekuwa niko katika labda bodi ya Azam au uongozi, actually isingeishia pale. Kigonya ange face disciplinary actions kwa sababu tukio lake ndo limeikosta Azam ubingwa. Hauna kingine utakacho define, na ilikuwa very unnecessary kwa sababu alishadaka mpira na kingine alichofanya uelewi ni kwa nini amefanya vile, lakini that was unnecessary.
Kwa namna moja ama nyingine, Ambangile, mimi naweza nikamsifu mwamuzi kwa busara. Inaonekana lile tukio kwake hakutaka kujiwekea 100% kwamba niko sahihi kutoa adhabu hii hapa. Alienda kwanza kufanya mawasiliano na line wa pembeni, kitu ambacho mimi nilikiona kilikuwa so special sana.
Assistant wake.
Na kilicho ni impress sasa, nawakumbusha kile ambacho mara mbili waamuzi waliochezesha pambano la Simba na Yanga walifail kuamua. Alitoa penalty ya Kagere dhidi ya Yondani na alitoa penalty ya Tuisila dhidi ya Onyango. Angeenda kumconsult nani bwana, kwa umeonaje, ilikuwa ndani au?
Lakini unajua nikwambie Edo, kwenye mechi ya jana kama uliangalia vizuri, refari alikuwa anatoa foul, lakini line wake kamuita kwamba inabidi yes.
Ndio nasema sio yeye tu kuseek advice au waamuzi sio wao tu kuseek advice, hata mwamuzi wa pembeni unaweza ukamwambia hapana, ile pale Kagere kaangukia nje au Tuisila ameangukia nje.
Yeah, lakini wewe, yeah, unaweza kamuita njoo, yeah.
Kuna kitu cha kujifunza kwa waamuzi wetu wa Tanzania bara. Tunaangalia katika ligi matatizo ya kimaamuzi wakati fulani yanatokea ambayo sio ya lazima endapo kukiwa na teamwork ya direct kama ile ambayo tumeiona ikitokea kwenye Kombe la Mapinduzi.
Mpaka uone, lakini kirahisi sana hata line tu labda naye anasema hajaona.
Yeah.
Kwa naye pia mpaka aone. Na sidhani kama mwamuzi katumia busara kumpa kadi ya njano. Ni kwa sababu tu hajaona. Yaani Kigonya ashukuru sisi huko hatuna teknolojia ya VAR. Kama ungekuwa teknolojia ya VAR, yule mwamuzi anaenda kuangalia katika screen ya pembeni. Akiangalia ile screen ya pembeni anaenda pale, ile yellow card anaifuta, ananyanyua nyekundu anampa, afu anaweka atuta.
Anamtia umeme.
Amempa yellow card kwa sababu yeye mwenyewe kwa macho yake hajaona. Kaambiwa na line 2 na line 1. Lakini kama kungekuwa na teknolojia labda kama VAR, anaenda kuliangalia ile tukio tena kwa mara ya pili yeye mwenyewe. Anarudi uwanjani, anafanya hivi, yellow card anaifuta, anarudisha mfukoni, anatoa red, anampa na penalty. Na kuna watu walikuwa wanahoji double punishment, adhabu mbili, kwamba wanasema zilifutwa.
Yeah.
Yes, zilifutwa, lakini wasome tena kanuni upya. Sio tu IFAB wameifuta ile, hapana, wamezidi kuifafanua. Double punishment bado ipo, yani adhabu mara mbili bado ipo. Double punishment maana yake ni kadi nyekundu na penalty. Sasa waliifuta hiyo kwamba ukipewa ikiwa tuta basi red upewi.
Walichofafanua ni kwamba kuna reckless na dangerous play, yaani kwamba mimi ni mtu wa mwisho, nilikuwa nataka kuucheza mpira, ndio dhamira yangu, nataka kufanya tackling ni ucheze mpira, nimeukosa, it's a penalty na sipewi red card. Zamani ulikuwa last man, ukimzuia mtu nafasi ya kufunga ni red card na penalty.
That's a red.
Sasa baadaye wakakaa wakasema inakuwa ni adhabu kubwa sana, kwa sababu huyu mtu dhamira yake ilikuwa ni kuucheza ule mpira, ameukosa tu, kwa hiyo tumwadhibu tu kwa penalty bila kadi nyekundu.
Ila akaukosa.
Ila ukicheza rafu ya makusudi ya kuhatarisha usalama wa
Ya kuhatarisha
Kama ile ya Kigonya.
mwenzako ni red card na penalty, double punishment inabaki pale pale. Kwa hiyo watofautishe. Kuna ile ambayo ni reckless kwamba bwana, nitaka kucheza mpira nimeukosa, nimemzuia, si niko anaita.
Bahati mbaya.
Kizembe yani.
Yes, nimemzuia mwenzangu kufunga goli, ni technical foul, itakuwa tu ni penalty bila kadi nyekundu.
Na kifupi George, kufafanua zaidi ni kwamba ni rafu ambayo hata ingekuwa katikati ya uwanja ingekuwa red card.
Lakini kumhatarisha mtu. Yeah.
Yaani kwa mfano vile Kigonya, hata ingekuwa katikati ya uwanja, tumeona jana Shaka, yani ingekuwa ni red card.
Yes.
Kwa hiyo na anachosema George, na kuna foul ambayo labda kama alikuwa anataka kufanya tackling, clear tackling, amechelewa nini, kiasi kwamba hata katikati ya uwanja ingekuwa labda yellow, isingekuwa red.
Yeah.
Yaani sio tu maeneo ya penalty, yani hata huku kwingine. Kwa hiyo wanaidefine hivyo.